Ukiingia kwenye Insta andika tu DJ Storm atakuja. Huyo jamaa ndugu zako walitaka zile show wapewe wao. Jamaa kila kipiga show Marekani anaambia tunamtaka Harmonize. Hakipiga tunamtaka Harmonize. Kila kigu jamani nataka niwalete watu fulani watu wengine hatuwataki. Muda wao umeisha. Tunamtaka Harmonize Konde Boy Jeshi. Na mimi nilikuwa naenda. Niwaambie tu labda tu ambao toka juu mimi nilikuwa naenda. Mimi ambacho nilikuwa nasubiri, mimi na mkataba na Furaha TV na mkataba wa shows kibao kwa sababu ya hili shindano. Kwa hiyo soon tunamaliza, tukihitimisha tu wataniona na watapata shida sana, kwa sababu wasifikiri tunaongea kuongea ongea. Hatuongei ongei, sisi tunaongea kwa vitendo. Sisi watuache kwa muda huu, ni sisi muda wetu umefika. Ni muda wa Harmonize Konde Boy Jeshi, mdogo wangu kawanyoosha, wamenyooka. Unaona unahangaika kila siku eti mtu ananunua gari, anapewa gari, yani na mtu anapewa gari na mtu la milioni 8. Anaanza kusema hakuna gari kama hii. Hii Audi sijui Audi nini. Dadangu, mimi najua magari. Audi A4 ni gari ambayo haina chochote, haina mpango wowote. Kuna A1, A2, A3, A4, A5, A6, A7. Wewe hapo ulipo umeenda kuzungumzia A4. Ni muda ushapitwa. Ile ni sasa na baruni tu. Asisumbue watu. Ile A4 ni sasa na baruni, asijihangaishe. Yeye aendelee kucheza kamari kama achezaga kamari, anachezaga mpaka magari. Sababu yeye hata kama tu mtu akimpa gari aenda kulichezea kamari. Wewe ukisahau kadi kwenye gari, anaenda na kadi na gari anaenda kuacha huko huko. Waache kucheza kamari. Waache. Maisha ni wewe umeamua nini. Mimi dadangu, unaona hapa? Hapa ni nani? Mimi ni H Baba. Unamjua Hamisi? H Baba ndio huyu. Hamisi ni huyu hapa. Na huyu ndio unamuona hapa ndio Hamisi. Nikifanya hivyo unaona kwa sasa ndio umenielewa. Huyo ndio Hamisi. Kwa hii huyu H Baba. Huyu H Baba. Huyu Hamisi, huyu Hamisi. Roho yangu mimi ndio natakiwa uijue, usijue nje. Kwa usije kujidanganya labda H Baba anamuonea wivu fulani. Mimi na wivu nishaga sahau. Kwanza wivu wa nini? Eti fulani ana mafanikio sana anamuonea wivu dadangu. Mimi ndio naonyesha mfano mdogo tu. Nadhani kabla sijatoa wimbo wa Attitude haujatoka na sijatoa doze wala rumba, nifanya mfano mdogo tu. Sijafanya show miaka mingi, nilistop miaka 7, lakini kabla kurudi comeback yangu, mimi ndio msanii wa kwanza kumpa zawadi mama yangu nyumba ya kuishi. Sio unatangaza nyumba yako kwa sababu wasanii wengi wakijenga kwamba hey, nyumba yangu najenga, mama yako umemjengea. Narudia tena, nyinyi wasanii mnaotupigia kelele mjini, mmewajengea mama zenu? Mmewapa hifadhi ya kuishi. Mama yako alichokifanya kwako huna cha kumlipa. Mama yako alivyopambana na wewe huna cha kumlipa. Kwa hiyo usiweke show off kwa mademu wa mjini kuonyesha nyumba yako hii hapa ukavimba, na wakati mama yako anapata shida. Anza na mama, wewe ufate. Anza na baba, wewe ufate. Wape raha wazazi wako wafurahi. Wape matunda wazazi wale matunda yako bado wako hai. Usisumbue sumbue mjini kwenye maisha ya uongo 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 uongo, wakati mama yako unashindwa kumjengea nyumba moja. Mnagombana watu wote hapa, tuambie mimi na nyumba nyingi. Mnagombania nini sasa? Mimi nimempa mama yangu nyumba tena sehemu nzuri. Sasa kiwanja kule ununui chini ya milioni 50. Kiwanja tu hicho bado nyumba. Lakini unanunua kiwanja unamjengea mama yako, unamaliza sasa mama hapa pumzika mamangu, hakuna kelele, hakuna kitu chochote. Ndio furaha yetu sisi. Ukiwauliza hao wanaokuambia wana nyumba Dar es Salaam nyingi, nataka nikwambie leo nao machawa wao wakionyesha hati 6 za nyumba zinasoma jina la huyo mtu. Dada yangu, mimi natembea sijavaa nguo kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza.
Utafanya kweli?
Na kwa si nilisema kwenye ndege imekuja? Si niliwaambia shusha ndege mimi nitembee uchi. Sijavaa nguo yoyote.
Lakini walisema wanashusha.
Usiseme mdomoni, siku zinaenda. Usiende kujikopesha ukajipa madeni kwa sababu ya kumridhisha H Baba. Wewe sikumridhisha mimi, mimi ni binadamu. Binadamu hariziki wala harizishwi. Mimi ni mimi, wewe ni wewe. Ulisema wewe kwa kauli yako, meneja wako ndio alizungumza. Haitakiwi kitu bado una ndoto nacho, usizungumze. Kwa nini uambie wa Tanzania kuwadanganya danganya uongo wa nini? Na magari yale sijui mafeki feki yale magari ya nini yote? Gari lingine limetoka Mwanza, gari lingine limetoka pale, tunajua yote sisi. Kelele za nini? Dadangu, sisi hatutaki kelele. Kelele ndio tutaki. Hivi wewe kuna mji una magari mazuri kama Arusha? Tuongee ukweli sasa. Hebu aje hapa Arusha ajifunze kitu, ajue, afu aone hao watu wenye magari wakoje. Hata kwambi gari langu utaona tu chui chui anaingia. Sasa kelele za nini?
Kwa gari lipi? Kwa kelele zipi? Kwa dadangu, tusiishi kwenye uongo kupotosha jamii. Tusiishi kwenye kudanganya umma kila siku tunakaa kupiga kelele kelele za nini? Fanya vitendo. Watu wamekupendea mziki. Toa kazi nzuri. Wewe unasema Harmonize hakuwezi. Toa kazi nzuri mshinde Harmonize. Ndio tunachotaka sisi, ndio ushindani mzuri. Alikiba umesikia anapiga kelele? Anatoa ngoma zake, anaendelea na maisha yake. Harmonize anatoa ngoma zake, anaendelea na maisha. Wewe unayedili na kuchukua watu watukane wengine ndio tatizo. Kwani dadangu, mimi nikwambie kitu. Mimi singekuwa hata naongea. Kutengeneza timu ya kwenda kutukana mtu mwingine ni tatizo. Unaonekana wewe una matatizo. Alafu kwa nini uwe na watu wengi wanakusemea wewe? Kuna nini? Simba inamsemaje huyu? Yanga inamsemaje huyu? Kwa nini wewe una wasemaji wengi? Kuna nini unaficha? Unaficha nini katikati? Kwa sisi watu tunaongea kile kitu ambacho kipo. Mimi simsingiziagi mtu kwa sababu mimi naongea life ambayo mimi naishi. Mimi sishindani na mtu. Msije kusema mimi nataka kushindana na mtu, mimi sishindani na mtu. Mimi nishazidiwa wala sishindani na mtu. Mimi na maisha yangu ambayo nishafeli, nimejikubali. Mimi nimefulia dada yangu. Mimi na hali mbaya, msishindane na mimi. Hali yangu ni tete, msishindane na mimi. Nimeisha fulia, msishindane na mimi. Ila maisha yangu mimi nimeridhika nayo. Sijatamani cha mtu wala huwa sipendi cha mtu. Napenda cha kwangu na najipenda mimi. Kwa hiyo usije kujihangaisha kwenye muda usema hichi baba labda anamchukia fulani, mimi sina muda wa kumchukia mtu. Angekuwa na mafanikio ningejifunza kupitia kwake kuhusu mafanikio. Ila ninapoona mafanikio fake najifunza nini? Unanifundisha nini sasa? Wewe wakati unaambia watu mimi nina nyumba nyingi. Mimi mamangu nikiingia Mwanza naitwa baba mwenye nyumba. Nakutana na wapangaji wangu. Nikiingia Mwanza na enjoy kumuona mamangu anapika chakula yuko ndani kwake. Nafurahi mamangu alivyohangaika na mimi. Mimi nimezaliwa peke yangu dadangu. Leo mimi ninapomwona mamangu bado anapambana naumia. Unamtafutia nani? Utamtafutia mwanamke wa Dar es Salaam? Kwenye lipi? Anza na mzazi alafu unakuja kwa mwanamke, kwa sababu mwanamke, kwa sababu kama mimi nilioa, nina watoto. Watoto wangu wote nishawatafutia. Ndio maana mimi lini umesikia mimi mama watoto analalamika kuhusu watoto? Umesikia lini mimi eti watoto wangu labda mimi namfuata mtu naomba kama jamaa mwingine eti mimi nasomeshewa watoto? Hivi una akili wewe? Unatamka kabisa mimi nasomeshewa watoto? Kama unasomeshewa basi kuna mengine yanaendelea chini ya carpet ambayo hata sisi hatuyajui. Tuambie ukweli, mwanaume kaumbwa kwa kupambana, kutafuta, sio kuletewa. Unaletewa wewe nani? Kwa nini uletewe? Basi kama unaletewa kuna jambo lingine linaendelea ambalo sisi hatulijui. Unaendelea kuletewa kila siku. Kuna nini? Mwanaume tafuta, ukikosa kubali. Hata mke akiwa nyumbani atasema mama, babangu leo umekosa babangu, hata usijali. Tulale tumeridhika na hiki ambacho kipo. Mimi dadangu nishawahi kukaa na mama yangu. Hatua ya mwisho mambo yamekuwa magumu. Nikawa nikitoka shule nikirudi nyumbani saa 4 nakuta uji nimewekewa chumvi, yani uji umewekewa chumvi. Achana sukari, sukari mimi kwa sijui. Mimi nimekuwa kwenye maisha ambayo sukari sijui. Nikwambie leo, ndio maana mimi mtu akiniona mimi niko real kwa sababu mimi nimepitia maisha magumu. Achana nao fake fake, nimepitia maisha magumu. Unazaliwa Kariakoo alafu unasema umepitia maisha magumu. Unazaliwa Kariakoo, chips unaziona hapo, nyumba ya kwanza pia chips zipo, mabanda yapo. Mimi narudi nyumbani nakutana na uji wa chumvi. Kuna kipindi kimoja ambacho yani mama yangu alikosa kabisa chochote, chakula cha mchana ilikuwa shida. Alichokifanya akachukua mtama, si unajua?
Yes.
Zile pumba zile chenga za mtama unazijua? Ndio kasongwa ugali. Afu ugali unakula na nini? Maji ya chumvi na chumvi. Sasa mimi leo nikimuona mtu anachezea pesa na kuangalia nacheka. Leo nikikuona sijui unachukulia mimi kama boya na kuangalia na mimi nimepitia maisha ya shida. Nimekulia kwenye shida. Ndio maana mzazi wangu aliniruhusu yani swala vipaji, kipaji mimi sababu mimi ndo msanii ambaye nimeweka rekodi ya dunia. Nikwambie leo. Rekodi yangu ipo dunia, sio Tanzania. Naomba leo watu walijue na walifahamu. Mimi ndio niliweka rekodi ya dunia ambayo haipo na haitatokea. Leo mlijue na nataka dunia ijue. Mimi ndio msanii ama mtu au mwanamichezo mwenye vipaji zaidi ya 9. Na vyote nimevifanya katika level kubwa. Wanitajie wao ni nani ana zaidi ya vipaji 9 katika level kubwa. Mimi ndio namba 1 duniani. Hiki kichwa kiangalie hivi hivi. Hiyo yote ni kwa sababu nimezaliwa kwenye maisha ya shida, nilikuwa najifunza kila kitu nijue.
Tamsaidiaje mama yangu? Tawasaidiaje ndugu zangu? Mimi nimejisomesha mwenyewe. Narudi nyumbani naambia mama, nimefukuzwa kule, ananiambia mwanangu, umeona hata leo hatujala. Umeona hali jinsi ilivyo. Kwa mimi inabidi nitoke niende kucheza show kwenye harusi. Nikitunzwa zile hela nadunduliza mpaka napata ada, naenda nalipa. Mpaka namaliza form 4. Na nilifaulu sasa. Kuna shule moja huko Mwanza inaitwa Pamba Sekondari. Hiyo shule ni namba 1. Mungu tu. Nashinda kwenye maharusi ya watu, naburudisha masherehe yote, mimi nipo, nikimaliza narudi pale, naenda kwenye michezo na ratiba zote. Mimi nimecheza mpira dadangu, nimecheza ligi kuu, unajua. Nimecheza ligi kuu, hata ukigugo ingia mara mwisho mimi nilikuwa naenda Simba. Mpenzi Bubu imetokana na kuitwa kwenda Simba, ndio nikafanya reverse kwa sababu ya kwenda studio, pesa ndio pata kidogo. Kwa mimi nikikwambia nimecheza katika level kubwa, najua nilichokifanya. Sasa leo msanii anakuja na kurupuka eti mimi nimepitia maisha ya shida, anadanganya watu na vipicha vyake vile vya uongo uongo. Picha sio shida. Picha ni hali halisi ya zamani watu tulivyokuwa. Picha yako isababisha eti Watanzania kuonea huruma waseme wewe ulipitia shida, hujapitia shida. Angalia, hiyo ni historia ndogo tu nimekupa, sijakwambia tulikuwa tunaishije mimi na mama yangu. Nataka nikwambie leo ili watu wajue H Baba anaongeaga akiwa anamaanisha nini. Mama yangu mimi aliwahi kupanga sebleni. Mwenye nyumba anakaa chumbani. Sebleni ndo kapanga mama yangu. Kwa hiyo nakaa mimi na mama yangu na mfanya kazi. Kwa hiyo mwenye nyumba anapita sebleni, anatupita sisi, anaturuka, ndio anaenda nje. Angalia hiyo hali hiyo. Kwa hiyo mama yangu hawezi kubadilisha nguo mle ndani mpaka mwenye nyumba apite. Wewe unakuja kuniambia kitu gani leo?
Okay.
Eti unamuona kama yaani watu wanisikia kama eti baba kama kakurupuka hivi. Mamangu.